Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mandasi, lakini vile nitambue uwepo wa wasanii wetu na watangazaji mbalimbali ambao mpo hapa, dada yangu Diva, mzao mwenzangu, ndugu yangu Doto Magari
Wasalamu tumeishika dunia. Ah, meya wangu.
na mapesa wote mliopo hapa, kutokana na muda na waandishi wa habari, wananchi wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza nichukue fursa hii ya kuomba msamaha. Pamoja nilishaombewa msamaha hapa mwanzo, lakini kiungwana ni lazima nikubali tena na mimi mwenyewe nizungumze swala hilo la kuomba msamaha. Tulikuwa na makabidhiano ya kiwanda cha Chibuku ambacho kilikuwa chini ya TBL. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka ufanye uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo ikatulazimu mkuu wa mkoa akatukabidhi kiwanda kile sisi kama meya. Kwa hiyo katika makabidhiano ni lazima uwepo pale, na tukio lilikuja la ghafla. Kwa hiyo kakaangu Twalibu, nisamehe sana kwa kuchelewa kufika, si kawaida yangu, lakini vivyo mnisamehe wasanii, najua ratiba zenu ni nyingi sana, mnisamehe sana kwa hilo.
Nyie wasanii.
Mungu awabariki sana. Lakini la pili, sisi kama serikali mkurugenzi, nikushukuru sana kwanza kwa uwekezaji mkubwa ambao umeufanya katika eneo letu hili la Banana, na hili ni jambo la kuigwa sana kwa sababu umesogeza huduma jirani na jamii. Kama unavyocheki hapo mbele, tuna uwekezaji mkubwa Mheshimiwa Rais ameufanya wa mwendo kasi, na bahati nzuri stendi itakuwa ni hapa jirani. Manake mtu azingiziwa, mtu achanika, mtu wa Gongo la Mboto ambaye anahitaji simu kwenda Kariakoo, manake atashuka hapa. Na tulipokuwa ndani nilikuwa na kuuliza maswali yale yalikuwa na maana yangu. Maduka mengi ninayokwenda kufungua unaona kabisa simu zinakuwa za bei juu sana. Manake yule mlaji wa chini hawezi kunufaika. Lakini nimeingia ndani hapa nimekuja kukuta simu za kawaida kabisa, mtu wa kawaida ana uwezo wa kununua au ana uwezo wa kumiliki. Na ndio maana namuuliza dadangu Diva, simu yako hii unatumia simu aina gani? Akaniambia macho matatu. Umenunua bei gani? Zaidi ya milioni 3 kipindi kile ambacho hao walichonunua. Lakini hapa ndani kwako nimeona karibuni milioni 1,900,000 kama na 50,000. Wakati simu hii nilivyoenda kufungua maduka kali ya Posta ikaja gharama kama milioni 2,500,000. Maana yake ni kwamba duka letu hili simu zake ni za bei nafuu sana. Kwa niaba ya wananchi sisi tukushukuru sana na tukupongeze sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini vile vile limenifurahisha wasanii wetu kwa kuweza kuacha shughuli zenu na kuja kujumuika naye. Kila mtu Mungu anampa kipaji chake. Bwana mkubwa amepambana, amempatia mtaji huo wa kufungua maduka ya simu. Wananchi wa kawaida wanaweza wasiyajue, lakini kwa kupitia nyinyi manake wateja wengi watakuja hapa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, hizi simu ni bei nafuu sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ameifungua nchi kimataifa, na tunaona mambo ya wenzetu yanafanyika hapa Tanzania. Kwa mfano, ukienda Dubai, China na nchi nyinginezo, mwananchi hatoi pesa keshi kununua simu. Anachokifanya, anaenda na identity card yake, anajulikana kabisa huyu ni raia wetu, anapewa simu na analipa kidogo kidogo hadi lile deni linaisha. Kwa mfumo huo ndio nyinyi mmekuja nao. Tunawapongezeni sana na tunawashukuru sana. Nitoe wito kwa wananchi wetu, na mimi ni shahidi. Wakati nazindua duka moja ya Posta pale, kuna kijana alijiongeza, akanifanya ananijua sana. Kwa hiyo nikamwombea kwa tajiri yule, nikamwambia na huyu mkopeshe. Akamwambia una kitambulisho? Akasema ninacho. Mdhamini wako moja kwa moja, na mimi nikajiongeza nikamsaidia yule kijana. Baada ya miezi mitatu, wamiliki wa duka lile ananipigia mimi simu, Mstahiki Meya, habari yako bwana, unamjua kijana fulani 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 fulani? Nikavuta kumbukumbu, nikasema huyo namfahamu, simu yake haipatikani, lakini tunamdai umkopo. Bahati yule kijana namfahamu. Nikamfuata nyumbani kwake, nikamwambia brother, kuwa mwaminifu na kuwa mwadilifu. Ulikuwa unatumia simu ya kitochi kama kakaangu Doto Magari. Mungu amekubadilisha leo unatumia smartphone. Fungua, lipa na ile bei wewe mwenyewe ndio ulioikubali kwa muda miezi 6. Bahati nzuri kijana yule akawa muelewa na akaanza kulipa, na mimi nikawa sasa nikaona nimsaidie ili jina langu lisiweze kuchafuka. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao mtahitaji simu kuanzia leo.
Eleza mkurugenzi kitu gani na kitu gani uje nacho, lakini kubwa uweke rehani nyumba yako, wala huji hapa kusema bwana na cheti changu cha kuzaliwa. Hapana, hapo unakuja na kitambulisho chako cha taifa. Lengo na madhumuni tukujue unatoka wapi. Kwa mkurugenzi, nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa wema huu ulioufanya. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote pamoja na mkurugenzi. Juzi tumemsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua mikopo ya halmashauri. Na bahati sisi jiji tumepata bahati. Kwetu sisi tumeruhusiwa katika zile halmashauri 10, halmashauri 8 na majiji mawili, sisi tumeruhusiwa huko. Kwenye akaunti yetu ya mkopo tuna takribani bilioni 8 ambayo Mheshimiwa Rais ameitenga kwa ajili ya mikopo isiyokuwa na riba yoyote. Sasa wewe tayari unayo hii Mandasi Store, maana yake una uwezo wa kuunda kikundi chako kwa mujibu wa vigezo na ukapata fedha ambayo haina riba yoyote. Na bahati nzuri ni kwamba ni sehemu ambayo inafikika. Kwa hiyo tuna uwezo kuja hapa na tukakagua tukaona kabisa biashara yako inafanyika. Lengo la Rais Samia ni kwamba kumfanya kila kijana mbunifu aweze kujishughulisha na kujipatia kipato. Na ndio maana ukimgusa Dr. Samia unamuona kabisa Dr. Magari anakuja juu kama vile kazaliwa Kizimkazi, kumbe kazaliwa Mbwindeni huko, lakini kajiongeza kutokana na kazi zile anazofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikuombe sana fursa hii muweze kuitumia. Lakini la mwisho tunakupongeza na tunakushukuru katika hotuba hii kakangu Twalib Mua alieleza hapa, umetoa ajira mpya za vijana takribani 36. Sisi tunakushukuru sana kwa serikali, kama serikali. Maana yake kama si wewe vijana hawa wangekuwa wanalalamika kuhusu swala la ajira. Kwa hiyo tunakushukuru sana na nikuahidi tu kukupa ushirikiano wangu mkubwa sana. Na unaweza ukachukua namba zangu za simu, anything kitakachokuja kutokezea sisi tutakupa msaada, aidha kwa watumishi wetu wa halmashauri au jambo lolote lile ambalo utakokuja kutokezea. Lakini kuhakikishie tu kwa maelekezo aliyotupa Dr. Samia Suluhu Hassan, tusiwabuguzi wafanyabiashara. Natumaini kabisa utafanya biashara zako kwa uhuru na amani kabisa. Lakini lingine, itumie vizuri fursa ya airport. Wewe umepata bahati, ukienda Dubai, Uchina kuchukua simu au bidhaa mbalimbali, ni duka la kwanza kwa Dar es Salaam litakuwa la bei nafuu. Kwa nini hutatumia gharama kubwa ya kutoa mabegi yako pale airport kuyaleta kwenye duka lako la Mandasi Store? Huwezi kutumia gharama kubwa. Tofautisha na mtu ambaye anayetoka airport kashusha mzigo wake anakwenda Kariakoo, maana yake foleni na gharama ya usafiri itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wetu tuzidi kumuunga mkono bwana mkubwa huyu, na kitendo cha kuleta huduma hapa karibu amesogeza huduma kwa raia na akapunguza msongamano wa wote kwenda kujazana Kariakoo. Baada ya kusema hayo, niseme tumezindua rasmi duka letu hili na niwakaribishe sana wananchi tuje kupata huduma na kushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na washukuru sana wasanii wote kwa kuweza kumsupport kijana mwenzetu. Mungu ambariki na amfungulie katika mambo yake. Asante.